Mwanafunzi wa darasa la 5 shule msingi Ibondo wilayani Geita mwenye umri wa miaka 13 amejifungulia shuleni, tukio ambalo limejiri majira ya saa 4 asubuhi. Imeelezwa kuwa mwalimu alimwamuru mwanafunzi kwenda kulima katika shamba la shule, ndipo mwanafunzi huyo ambaye jina lake linahifadhiwa alidai anajisikia tumbo kuuma na kuruhusiwa kupumzika, na bahati mbaya baada ya kuruhusiwa kwenda kupumzika, mwanafunzi huyo alielekea chooni ambako alijisikia vibaya wakati akitaka kujisaidia baada ya kuumwa tumbo, na ndipo akajifungua mtoto huyo ambaye bahati mbaya amefariki na mtoto akatumbukia katika choo mara baada ya mama kujifungua. Mwalimu mkuu wa shule hiyo ya msingi ya Ibondo Alisakas Karumwa amesema siku chache zilizopita aliona mabadiliko kwa mwanafunzi huyo na walipomuita kumuuliza, lakini alisema kwamba amekula na kushiba sana. Na hata wanafunzi wenzio walipomuuliza kwa nini kumekuwa na mabadiliko, alikuwa akiwaambia hana tatizo lolote isipokuwa chakula anachokula ndio kimekuwa kikimfanya aendelee kuwa mnene kiasi hicho. Kwa upande wake, baba mzazi wa binti huyo amesema kwamba hakuona mabadiliko yoyote kwa mtoto wake, hivyo hakudhania kwamba binti mwenye umri wa miaka 13 ana uwezo wa kushika ujauzito. Endelea kufuatilia chaneli hii ya Temi Mahondo Online ili uendelee kupata taarifa za kila siku.